Baada ya runinga hii kuangazia hali tete ya ukosefu wa vyoo katika shule ya msingi ya St. Charles Lwanga kwenye eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, wanafunzi na walimu wa shule hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kujitokeza na kujenga vyoo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni shule ya Mtakatifu Charles Lwanga kwenye eneo bunge la Kwanza iliyogonga vichwa vya habari kwa ukosefu wa vyoo, hali iliyoshinikiza Wizara ya Afya kuandikia usimamizi wa shule hiyo barua ya makataa ya kufungwa kwa shule hiyo hadi pale kusuluhishwa kwa tatizo hilo, hali ambayo imewashinikiza wahisani kujitokeza.
Mimi kama board chair nilikuwa nimepokea barua ya kwamba shule itafungwa, lakini wakati wageni walisikia hiyo nduru ambayo sisi tulipiga, walikuja na wakatutengenezea vyoo. Mpaka sasa Wizara ya Afya iliidhinisha ya kwamba hii shule iko sawa na shule itaendelea.
Sisi kama marafiki tulirespond kwa hicho kilio kwamba hatungeweza kukubali shule ifungwe kwa kitu ambaye sisi kama wazazi na marafiki tunaweza kujikakamua ili angalau tuweke hata kama ni vyoo vichache.
Barua ya kutishia kuifunga shule hiyo iliwatia kiwewe watahiniwa kwa kuwa ingeathiri ratiba ya masomo shuleni, hivyo wakitaja hatua hiyo kama ya kuwatia tumaini, hasa wanapotaraji kuufanya mtihani wa kitaifa juma lijalo.
Korona ilikuja na tulikuwa tunataka kufungiwa shule na tuko katika kidato cha nane, hatungeweza kufanya mtihani na tumeshafungiwa shule, na kitu tunamshukuru kwa sababu atuokoa.
Kulikuwa na tatizo kwa sababu walikuwa wanataka kufunga shule yetu kwa sababu hatukuwa na machoo, hatukuwa hata na madarasa. Lakini kwa hiari ya Mwenyezi Mungu kuna msamaria mwema ambaye anaitwa Philemon Samoei akajitokeza kisha akatujengea machoo.
Hatua hiyo imepokelewa na wazazi pamoja na wadau wa elimu, huku changamoto ikitolewa kwa viongozi walio mamlakani kuwajibika katika utendakazi wao.
Na tunashukuru sana wale wote walipartner kuhakikisha kwamba hii project inakuwa successful. Kitu ambacho tungependa kuomba tu ni pia kwamba leadership wasifanye tuonekane kama beggars, ati kwamba lazima tuombe. Ni haki ya hawa watoto kupata mazingira mzuri ya kusomea.
Haswa wale ambao wako mamlakani sasa hivi, ni jukumu lao kuhakikisha kwamba mazingira ya shule, kuhakikisha kwamba mazingira hayo ni nzuri.
Shule hiyo ina idadi ya wanafunzi wasiopungua 800 huku watahiniwa 67 wakiratibiwa kuanza mtihani wa kitaifa darasa la 8 Jumatatu ijayo. Hii ndio taswira kamili iliyotishia kufungwa kwa shule hii na kulemaza kalenda ya masomo shuleni humo kabla ya wadhamini kujitokeza na kuipa shule hii sura nyingine mpya sawa na ukurasa mpya wa kuendeleza kalenda ya masomo. Boniface Barasa, TV47, shule ya msingi ya St. Charles Lwanga kwenye eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.